Ilipitika Kinshasa. Tunajua katika bara la Afrika capital city mbili au miji mikuu miwili ambayo iko na mpaka imepakana ni Brazzaville na Kinshasa. Hiyo ndo miji miwili mikuu miwili ya nchi mbili tofauti ambayo iko na nini na mpaka. Na hizi nchi zote zote zinaitwa Kongo. Ile ya kwanza iitwe Congo Brazzaville na hii inaitwa Congo Democratic. Yote ilikuwa Kongo. Hata Burundi ilikuwa Kongo. Hata Rwanda ilikuwa Kongo. Sababu kuna watu wengine wanasikia yeye ni Mburundi, huyu ni Rwandizi, wote ni Wakongomani. Ilikuwa nchi moja na ilikuwa namilikiwa na mtu mmoja, lilikuwa shamba la mtu mmoja ambaye aliua, hakuangalia huyu ni Burundi, huyu ni Rwanda, huyu ni Mkongo. Mfalme wa Ubelgiji Leopold hakuangalia huyu ni Hermenegilde na huyu ni Dieudonné, na yote ilikuwa naitwa Congo Belge. Lakini sasa hiyo unasikia Mburundi naye anajitapa Mkongomani, unasikia Mkongomani anasema huyu si ni Mburundi, ni Mkongo. Haleluya, haleluya. Watu ambao waelewi migration ya watu ndo unakuta vitu twa ubaguzi, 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 ubaguzi. Hawa wanachukia hawa, hawa wanachukia hawa, hawa wanachukia hawa. Hata kama nitashikwa Burundi nitasema bado niko kwetu. Sisi tumeishi miaka yetu yote, niko primary mpaka nimeingia secondary. Hakuna siku niliwahi enda Rwanda au Burundi na passport. Nilikuwa naenda na carte d'élève, ID ya shule ndo unapita nayo kwa mpaka. Hakuna mtu anakuuliza, mwanafunzi, unaonyesha ID ya shule, pita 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 pita. Kila mpaka. Achana nyinyi mmezaliwa siku hizi mnajiita majenzi. ID ya shule, carte d'élève ndo unapita. Sikuwahi. Nimetumia hapa, nimeanza kuwa mzee mzee hivi ndo unasikia sasa hatuko tena wanafunzi katika hii miaka yenu hii. Haleluya. Sasa katika Congo Brazzaville kuna makabila mawili makubwa. Kuna kabila la Bakongo na kuna kabila la Bangala. Hiyo ndo makabila mawili ambayo yako wapi? Congo Brazzaville. Na ukikuja Kinshasa, hayo hayo makabila makubwa mawili ndio wenyeji wa wapi? Wa Kinshasa na mkoa wote wa Kongo ya chini ambayo inaitwa Bakongo. Kabila la Bakongo na kabila la Bangala. Haleluya. Sasa hawa watu walikuwa wanachukiana, chuki ya kufa mtu kipindi chote. Sisi tunakomaa, tumezaliwa, tumekuwa, tuko wadogo, tunakuta kwamba hawa watu wako na bifu kubwa. Ukiingia Congo Brazzaville wanakuambia tikanyoka boma Zairwa, tikanyoka boma Zairwa. Uache kuua nyoka, uue mzaire. Haleluya. Ninataka kila mtu aelewe hiki. Uache nyoka iishi, lakini umuue nani? Mzaire. Na hao wanaosema hivyo ni Bakongo, wanaosema hivyo ni Bangala, wanaambia wanani wengine, Bakongo wengine na Bangala wengine. Ukoo ni moja, kabila ni moja na lugha moja. Kitu ina wanani pale ni ile mpaka ambayo iko pale Enclave de Kabinda. Sasa hiyo chuki ilikuwa ilikomaa, sisi tumekuwa wako na bifu.
Bifu ambayo haiwezi saidia. Siku moja kijana mmoja akatoka akapata kazi Kongo, akapata kazi huku kwa upande wa Congo Democratic. Alikuwa wa Congo Brazza.